Hosana, Hosana, Hosana! Inuliwe Mungu Bwana wa miungu zote. Haleluya! Tupige makofi mazuri. Kelele kwa shangwe, kelele kwa shangwe. Kelele hizo mikononi. Kelele hizo kumsifu Bwana katika jina la Yesu. Amen. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Tunaweza keti. Kwa sababu ya wageni wetu, naitwa Reverend JOYCE NJERI na nashukuru Mungu kwa wokovu wa siku ya leo, kwa sababu hata nilipoamka amefanya ile tumaini ikazidi ndani yangu kumtumainia. Kwa hivyo nina jambo la kumwambia ni asanti, ni kwa sababu milima pengine na mabonde niliyoyapitia haijanirudisha nyuma kumdhihaki Mungu ama kumrudisha katika msalabani. Nimesikia kukaza mwendo ili niweze kufika siku moja mahali ninatamani, pahali ninapigania, siku moja nifike mahala pale ili nivikwe taji na nifurahie milele. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kusema ya kwamba wageni wetu muko mahala panastahili. Sikia ya kwamba siku ni leo, Mungu wetu ameitengeneza na ili ukafurahia na kushangilia ukiwa mahala hapa, ukiwa ndani ya Yesu, kama vile mwimbaji aliimba, niko ndani ya Yesu na burudika, nimo ndani ya Yesu na burudika, nimo ndani ya Yesu na burudika, nimo ndani ya Yesu na burudika. Muburudike mkiwa ndani ya Yesu, mkiwa mahala hapa. Ndugu yetu ukanifurahisha, ukasema ya kwamba wewe si mgeni, kwa sababu umejiandikisha katika kitabu cha uzima. Wewe na Mungu mnajuana. Kwa hivyo mahala hapa umekuja mahala pa Mungu, ni sisi tu hatujawahi onana mtu na mwingine, lakini wewe na Mungu unaelewa zaidi, kwa sababu unaelewa ni wapi ulikuwa unaenda na umefika. Sikia ya kwamba umebarikiwa ukiwa mahala hapa. Tunakukaribisha hata siku nyingine na nyingine, ni kwa sababu tayari gũkũ nĩ kwa baba wanyu, gũkũ nĩkuo wagĩrĩirwo, gũkũ nĩkuo wagĩrĩirwo tũhe ta gacaũ, nĩ tondũ wĩ kũrĩa gũkwagĩrĩire, kwa ũrĩa wakũmbire, ũrĩa waugire ona ũtanekĩrwo nda ya mamu wanyu, Jeremiah 1:5, atĩ nĩakũĩ. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mjisikie mmekaribishwa, muko pahala panastahili, wakati unaofaa, ni kwa sababu ni Mungu. Nataka kuchukua dakika moja tu ya kuambia kanisa lote, Bwana wabariki. Ni kwa sababu ya sherehe ile tulikuwa nayo ya ordination. Hakika nyinyi ni watu wa baraka, mlifanya kazi nzuri ikapendeza watu. Sifa zenyu ni nyingi sana katika jina la Yesu. Kwa hivyo sikia ya kwamba yeyote aliyehudhuria mahala hapa, Bwana mbariki na mtende mema, kwa sababu ulifanya ibada ikawa ya kufana na tukashukuru Mungu, ni kwa sababu yenu. Ndugu yetu, karibu sana, jitie moyo, kaza mwendo, safari ni refu, lakini tunangojewa. Kwa hivyo tujiweke nguvu, tuweke silaha zote za vita, na ili tuweze kupigana hizi vita, na ili siku moja tukafika tarajio letu kule mbinguni katika jina la Yesu. Kwa hivyo karibu sana, jisikie nyumbani. Milima itakuwa, mabonde itakuwa, lakini tutashinda. Tukishikamana pamoja, tutaenda na tutafika mbinguni katika jina la Yesu. Siku ya leo nilipokuwa na poleni sana, sikuweza kuwa nanyi siku ya Jumapili, ni kwa sababu ya mambo haingeepukika. Wiki hiyo nimekuwa na shughuli, kwa sababu mnavyojua yule dada wetu wa kanisa la Maili Sita anafanyiwa ordination ya bishop Saturday hii inakuja, ningeomba kama kuna watapatikana tujiunge mahala pale, kwa sababu ni furaha yetu kuona vile Mungu anainua waliowekwa chini. Bwana apewe sifa. Haijalishi, lakini tumeona kweli kuna Mungu mbinguni. Wakati huu kama vile huwa mtu mwenyewe anasema, kama nilikuwa na tashwishi na huyu Mungu, sasa siwezi kuwa naye. Hata kama ni mlima itakuwa imepandana kama ghorofa hiyo, na Mungu tutaimwaga chini na ikuwe tambarare katika jina la Yesu. Heri waliomtumainia Bwana, kwa sababu watapata kuokolewa. Kwĩna Ngai ũhonokanagia, kwĩna Ngai woyaga andũ ndayaya, kwĩna Ngai ũrutaga andũ ciara-inĩ cia mĩthemba yothe, akamaiga handũ marĩanĩre na thamaki. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo kaa tayari, siku yako inafika, dakika yako inafika, na ili Mungu aweze kukuinua kiwango kulingana na yeye Mungu, na hakuna kile kitazuilia. Mwathani arogocwo. Nĩwe ũkĩithagia mĩthenya, nĩwe ũtũmaga ĩkorwo kuo, na maũndũ marĩa mekĩkaga nĩetĩkagĩria mekĩke kana agakĩrega. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo wacha tumtumainie Bwana kila dakika, kila lisaa, ni kwa sababu ni Mungu mwema. Ni kwa sababu ya masaa yetu, ujumbe wetu wa siku ya leo ulikuwa unasema ya kwamba hali ya imani, wĩtĩkio. Nĩ tondũ okorwo nĩ wanyihanyihĩirwo nĩ wĩtĩkio, rĩu wĩtĩkie ta ũtagetĩkia rĩngĩ. Rĩu wĩtĩkie Ngai ũtigane na thĩna. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, nĩarĩkuonagia maũndũ
Akwehererie
rerie marĩa mothe moru, ũgĩe na igai nĩ ũndũ.
wa Yesu.
Ĩtĩkia Ngai, wĩtĩkie Ngai, Tondũ nĩwe mũtongoria wakwa. Hebu tuenende katika Roho na tutaweza kumwamini Mungu wetu vizuri. Kwa hiyo ujumbe wetu siku ya leo na neno ya kwamba mambo ya imani, tugie na wĩtĩkio. Maybe miaka ĩyo 3 ĩrathirĩte tũtirarĩ na wĩtĩkio wa kũigana. Pengine hiyo miaka imepita, ama kutoka wokovu wako hujakuwa na imani ya kutosha, lakini sasa hivi uko AGD. Amũkĩra wĩtĩkio. Jesu nyongerera wĩtĩkio, Jesu nyongerera wĩtĩkio, Jesu nyongerera wĩtĩkio, nyongerera wĩtĩkio. Yesu niongeze imani. Itakuwa ombi lako na langu tuzidi kumwamini Mungu. Rĩu ndũrĩragwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgwĩtĩkia Ngai. Bwana apewe sifa. Hautatafuta maarifa ya kumwamini Bwana kutoka kwa mtu yeyote, katika vitu vyovyote. Sasa una uhakika, unataka tu Mungu akuongezee imani. Usitafute vile utaamini Mungu kwa marafiki. Usitafute jinsi ya kuamini Mungu kwa elimu yako, itakupoteza. Rafiki watakupoteza. Jinsi utakavyomwamini huyu Mungu. Huyu Mungu anaendelea kufanya maajabu. Huyu Mungu anaendelea kutenda miujiza. Amazing grace, deliverance. Bwana apewe sifa, inaendelea kufanya kazi. Kwa hivyo hutaambiwa na mtu vile utamngoja Mungu na imani na subira, kwa sababu tayari wewe mwenyewe umejionea, umeguza, ona ni ukirite no kanyua. Bwana apewe sifa katika ile imani. Bwana apewe sifa. Tondu korwo ti gwĩtĩkia rĩ, tũtingĩkinyĩte hau tũkinyĩte, si ndivyo? Kama sio imani tuliyokuwa nayo tuliipokea, mahali tumefika hatungefika, hatungekuwa mahala hapa siku ya leo, kwa sababu ya kwamba tungetumainia marafiki, tungetumainia ujuzi wa mambo mengi, ingetupoteza. Lakini tunapo imani kutoka kwa Jehova, hakuna kile kitu kitazuilia Mungu kutenda kazi yake ndani yetu katika jina la Yesu. Na kwa hivyo tutaona neno lake Bwana katika Mathayo 21 verse 22. Bwana apewe sifa. Na yule ataona tusomee haraka kwa sababu masaa yetu imetusonga kiasi. Tutajaribu kurekebisha masaa. Wanatuongoza vijana wetu, DJ wetu, watuharakishie masaa ili tunapata nafasi nzuri ya neno lake Mungu.
Neno la Bwana kutoka Mathayo 21 mstari wa 22 nasema, yoyote mtakayo yaomba mkisali na mkiamini mtayapokea.
Amen. Rudia tena tafadhali.
Mathayo 21 mstari wa 22, yoyote mtakayoyaomba mkisali na mkiamini mtayapokea. Atĩ maũndũ mothe marĩa mũhoyaga mwĩtĩkĩtie nĩ mũkaheo.
Amen. Bwana apewe sifa. Ni hali ya imani. Imani, ukiwa na imani, chochote utakachoomba hakika Bwana atakupatia. Imani inahitajika katika maisha yetu, kwa sababu safari inaweza kuwa ngumu, lakini kwa sababu Marafiki, ukienda uwaelezee chenye unapitia, msaada wako utatoka mahala pale. Mungu anakuondokea, anangoja udeal na marafiki, angoja udeal na chenye unashughulikia, lakini katika kumwamini na kumngojea, anakujulisha chochote utakachoomba atakupatia katika jina la Yesu. Kwa hivyo siku ya leo, wana AGD, najua ya kwamba nataka kuwarudisha hapo ya kwamba mkiwa na imani mtaona mambo makubwa kuzidi yale mmeyaona, na macho yenu kabla mzeeke, macho ikose kuona, kabla masikio ishindwe na kusikia, na kabla hata kinywa kishindwe na kumtukuza Bwana kwa yale umeona. Wimbo mpya utakaoimba katika kinywa chako. Kaa ndani ya Bwana, kuwa na imani, tiga nganja rĩu. Okorwo nĩ hararĩ mũndũ ũrarĩ na nganja, rĩu nganja nĩ ithire. Kama kuna mtu alikuwa na shaka, kutoka sasa na waomba iishe. Ĩtĩkia Ngai, ũtigane na thĩna. Amini Mungu, uachane na shida zingine zozote, kwa sababu yeye amejitayarisha. That is our first verse on January, ya kwamba yeye anatenda mambo makubwa, anachimbua visima, yeye anatenda jambo jipya. Si tungoje mwaka huu tuone vile Mungu atatenda, kwa sababu alitutangulia akasema anatenda mambo mapya na anachimbua visima. Bwana apewe sifa. Na neno la Mungu linasema yeye si mdanganyifu, hawezi sema hivyo akose kuyafanya. Kwa hivyo tukizidi kuwa na imani, kĩrĩa we ũrenda, ĩtĩkia rĩu nĩũkĩgwatĩire, no mũthenya ũtarĩ ũrakinya wa gũka ũtheri-inĩ, anjia gũkĩnyitĩra, anza kupokea chochote unachotarajia katika jina la Yesu. Kama hata sisi tumeomba, tulitamani tukangojea Mungu, na Mungu sasa alikuja. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata wewe chenye unangojea, wacha niwaambie, dada yetu hayuko leo, ya kwamba kuna siku nilikuja hapa maombi, siku hiyo ya Tuesday, na ndiposa tunawahimiza ukai twethe Ngai kũu nokuo kwega, weka wega, tiga maũndũ maingĩ, kuja mtafute uso wa Bwana. Bwana anahitaji wale wanamtafuta. Bwana anawangojea ili akukumbatie, ili akutende mema katika jina la Yesu. Nilipoteza fedha kadhaa na nikashindwa sasa nitafanya aje, na ni vile nilikuwa nahitaji ya haya mambo yote. Ni Januari na ikapotea, lakini nakwambia nilikuja hapa, mwenye alizichukua alinipigia simu, nimelala hapa nikiwa maombezi, na sikuwa naombea hizo kwa sababu tayari nilikuwa nimejua hizo zilipotea. Nikaambiwa uko wapi, ukujie pesa zako. Kulikuwa na mistake ilifanyika. Kuna Mungu, amini Mungu, mngoje Mungu, anakuja kukutendea mambo makuu. Kwa hivyo ninaona Mungu na njia zile sijakuwa nimemwona kitambo, kwa sababu anajua masaa ni machache sasa ya kumfanyia kazi. Kwa hivyo ananiweka petroli ndiyo niweze kumfanyia kazi na bidii katika jina la Yesu. Na ili nikuje niwajulishe ya kwamba ukiwa na imani chochote utakachoomba, kwa sababu niliomba nikamwambia why wakati kama huu Mungu hai, lakini yeye ni nani? Aliziweka kwa wakati ule inafaa na ikanisaidia sana. Bwana apewe sifa. Nasema aje, tuwe na imani. Katika Mathayo 17:20, Tusomewe hiyo mstari ili tuone hakika wana AGD rekei twĩnyitĩre wĩtĩkio ũkorwo nĩ taguo ngo itũ, wĩtĩkio nĩguo mũtirima witũ, tũtũre twĩtĩkĩtie Ngai na ciugo ciake.
Mathayo 17 mstari wa 20. Akawajibu, kwa sababu ya imani yenu ndogo, ninawaambia kweli, mkiwa na imani ndogo kama punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende pale, nao utaondoka, wala hakutakuwa na jambo lisilowezekana kwenu.
Amen. Huyo ni Yesu anaambia wanafunzi wake ya kwamba muwe na imani hata kiasi kidogo. Pengine uko hapo na hujawahi hata kuwa na imani. Sasa neno linakwambia ya kwamba hata kama utakuwa na imani yenye utaendelea kuishikilia hiyo imani, utembee nayo bila kuiacha, hata kama ni ndogo kiasi gani. Ukuwe mtu wa imani ya kuamini Jehova, ya kwamba hata kama hujui make maingĩ tiũĩ ũndũ ũngĩ tũĩ ũguo goocage Jesũ hĩndĩ ciothe, tiũĩ ũndũ ũngĩ tũĩ ũguo goocage Jesũ hĩndĩ ciothe. Ati sijui jambo lingine lolote isipokuwa kumshukuru Mungu, isipokuwa kumsifu Mungu. Hiyo imani tu, hujui jambo lingine lote isipokuwa kumtegemea Mungu. Atoke north, east, south, lakini wewe unajua tu kumtegemea Bwana katika jina la Yesu. Kwa hivyo siku ya leo, kuwa na imani inasema ya kwamba hata kama uko na imani kiasi gani, utaweza kuambia mlima Tukimalizia tuone katika neno katika hiyo Matthew 11 8, 28 and 30 ili tumalizie. Ni kwa sababu nahitaji tu imani kidogo. Siku ya leo tembea na imani, thiĩ na wĩtĩkio, ĩra Yesu akuongerere wĩtĩkio, ambia Bwana akuongeze imani katika jina la Yesu. Matthew 11 28 na 30 ili tuweze kutamatisha.
Mathayo 11 mstari wa 28, neno linasema, njooni kwangu ninyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. 29, jifungeni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. 30, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu umechukua imani. Bwana anakwambia ya kwamba nĩ tondũ nĩ gwĩtĩkio gũkorwo wĩtĩkĩtie atĩ watwara mĩrigo he Mwathani ndũgũcoka nayo, because umeamini. Kwanza uwe na imani, jinsi neno limesema, hata kama uko na imani kidogo, sasa fanya hivi, mizigo yote mizito, mizigo ile imekulemea, sasa ibebe na umpelekee. Anakwambia mizigo yote umpelekee na ili uwe huru. Unless you believe, ukipeleka mizigo wewe utafunguliwa, wewe utabebewa, utazidi kubeba mizigo miaka yako yote, maisha yako yote. Lakini amini, kuna sauti ya Yesu inayosema leteni mizigo yote inayowalemea kwangu na ili niwabebee nyinyi, mjifunge tu nira yangu ya kuniamini ya kwamba mimi ni muweza wa kufanya chochote kinachokusumbua, kwa sababu umeniletea kwa sababu ya kuniamini, na kwa hivyo hutarudi na mizigo yako, utaenda ukiwa huru. Sasa uwe na imani, mizigo yote inakusumbua kutoka sasa, Jehova ako tayari kuibeba na kukutatulia, muradi tu utamwamini katika jina la Yesu. Tupigie Bwana makofi mazuri, kwa sababu tayari ametuahidi kutubebea mizigo. Kwa hivyo dada, ndugu, mizigo yote letea Bwana, anaweza kutubebea, anaweza kututatulia, anaweza baba yetu kutuelekeza kwa njia zile zinastahili katika jina la Yesu. Kwa hivyo dada na ndugu yetu, mwaka huu hujaenda sana, letea Bwana mizigo yako, yale unahitaji, mwambie yeye anaweza, na kaita kihana mundu, kwa sababu Mungu kama ni mwanadamu yengine haengetendeka, lakini kwa sababu yeye si kama mwanadamu, jua anakupenda na upendo wa ajabu. Ni wewe alifia msalabani. Mwathani arogocwo. Ona angĩ mangĩona ta ũtakuĩrĩirwo, nĩwe wakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, na koguo ena thogora waku. Mungu ako na wewe ana gharama yako. Kwa hivyo hata asubuhi tukaongea na wanayuthi, neno la Mungu linasema ya kwamba yeye ni Mungu mwenye wivu, na yule ameumba kama mfano wake, asipoenenda na njia zile nzuri augaga nĩ Ngai wĩ wĩiru. Nikawaambia asubuhi wakati tulikuwa tunanena neno la Mungu na wao, ama kunena na wao asubuhi, na ya kwamba hebu imagine Mungu akiwa na wivu na wewe anaweza.
Tuone amesikia wivu nasi kwa sababu hatufanyi jinsi anavyotaka, na yeye atuadhibu. Kwa hivyo siku ya leo sikia ya kwamba utachukua imani, na ukichukua imani mpatie mizigo yako. Hiyo ndio utajua ya kwamba Mungu anaweza kutenda hata zaidi ya uonavyo katika jina la Yesu. Tusimame na miguu yetu. Tusimame na miguu yetu. Tuambie Bwana, ndugu yetu, tuongoze, peleleza mioyo yetu, na ili usikie ya kwamba utapeleleza moyo wako, usikie kama uko na kaimani kama hiyo seed ni kabegu kadogo sana, ati akorwo wĩna kawĩtĩkio ta kau kanini, no wĩra irĩma ithonge na ithonge kũrigage atĩrĩrĩ, gwathiĩ atĩa? Ni kwa sababu una kaimani kadogo. Hebu tuambie Bwana tuongezee imani, apeleleze mioyo yetu, na ili kama hatuna imani hata hapo kadogo aweze kutupatia, atuongerere wĩtĩkio, nigetha tweheragie irĩma iria tũrecemanagia nacio, milima ya magonjwa, milima ya umaskini, milima ya kuchanganyikiwa na mambo haya na haya, mambo mbali na mbali inakuja katika maisha yetu. Tuambiage hizo tumilima, wewe milima ninatembea hata juu yako katika jina la Yesu. Karibu dada yetu, ndugu yetu. Na tunapoimba hiyo pambio, kama kuna yule anataka maombi anaweza karibia mahala hapa, na ili tuombe pamoja. Kama kuna wale wangependa kujiunga nasi, wokovu ni bure. Dada zetu, ndugu zetu, wokovu. Yesu alisulubiwa, damu ikamwagika, damu yatiririka bado, damu ni mbichi ya kuokoa na kutakasa. Kwa hivyo katika jina la Yesu, yule anahitaji maombi atakuja katika mahala hapa tunapoendelea na pambio hiyo, na tunapoendelea nayo tujipeleke mbele zake Mungu, na ili usikie ya kwamba wewe utamuomba Mungu akuongoze, akuongezee imani, na ili uweze kusogeza hata milima kutoka kwako nyumbani, kwa sababu kuna tumilima twingine tunaanzaga tu katika kitchen, tunaanza tunaenda city, hata tunafuatana na wewe mpaka bedroom. Siku ya leo katika ile imani, hebu twende tuka practice hiyo imani katika tule tumilima, ili tuzisawasishe katika maisha yetu katika jina la Yesu.
Peleleza moyo wangu Bwana, peleleza moyo
Wangu Bwana, peleleza
Yesu,
Bwana, peleleza
peleleza
moyo wangu Bwana, peleleza moyo wangu Bwana Yesu, Kupita katika mapito yake katika jina la Yesu. Mwambie Bwana apeleleze mienendo yetu hata pia katika jina la Yesu, na ili anapoongezea sisi imani, Baba yetu, tuweze kufanya kazi yako jinsi wewe upendavyo katika jina la Yesu Kristo. Tuongeze imani Bwana, tuongezee Bwana imani, tuweze kuendelea, tuweze kuambia milima ikasonga na ikasonga Bwana, kwa sababu tutakuwa na imani hata kama ni kidogo, Baba, itasongeza milima katika jina la Yesu. We give all the glory and honor. Tunakutukuza, tunakuinua kwa sababu utatutukuza mienendo yetu, maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya, haleluya. We give all the glory and honor kwa sababu Baba yetu tutazidi kuongezewa imani, Jehova Mungu, na ili tuweze kutembea katika njia zako, tukiambia milima ikasonga na ikasonga katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Thank you, King of Glory. Tuambie Bwana na vinywa vyetu, hakika tuongezee imani katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo twapenda kukushukuru na kukuinua.
Yes.
Mchana wa leo twasogea kiti chako cha enzi.
Yeah.
Baba yetu, tulisema hii madhabahu itutetee Bwana.
Yes.
Kigongona gĩkĩ gĩtwarĩrĩrie mũthamaki wa Isiraeli.
Ngai.
Marũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩaku Ithe wa kĩgongona.
Ngai.
Mũthamaki wa thamaki, Ngai witũ wa matu-inĩ.
Mm.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, unaona hawa wadada mbele zako Bwana, Mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu zote, wamekuja wapatane na wewe, ukawaongezea imani Bwana, wakaweza kusonga mbele na ile milima zote ziko mbele zao.
Yes. Ndio Baba. Yes. Ndio. Ndio. Tusonge katika jina la Yesu.
Katika imani tumeshikania, twatangaza milima zote ziweze kuondoka mbele zao katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Katika jina la Yesu. Yes.
Twatangaza jina la Yesu. Ile Paulo walienda wakakutana na kiwete, wakamwambia hawana fedha wala dhahabu, lakini wana jina la Yesu Kristo, na kiwete kikaamka na kikatembea.
Ndio. Ndio. Ndio Baba. Ndio Baba.
Mchana wa leo Bwana, natangaza jina la Yesu Kristo iweze kubomoa milima na mabonde inayozingatia maisha ya wadada wetu katika jina la Yesu, inazingatia familia yao Baba yetu, na hata magonjwa Bwana, ikiwa ndani ya hawa watu Baba yangu, naomba katika jina la Yesu Kristo ikaweza kufanya kazi katika jina la Yesu, ikabomoa na kuharibu mipango yote ya shetani katika jina la Yesu, na wafunika na damu ya Yesu.
Mm. Katika jina la Yesu. Libomoe, libomoe. Yes.
Natangaza ushindi katika maisha yao. Chochote Mungu wetu wa mbinguni, yeyote anayehitaji Bwana hiyo barua Bwana, naomba ukawaandikia barua nyingine ya ushindi katika jina la Yesu. Mandĩkĩre marũa make ma ũhotani Ngai, ma kuoywo na igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Naomba Baba yangu wa mbingu ukawawezesha Mungu wetu wa mbinguni kupatana na baraka zao, wacha wakutane na their destiny. Because you are brother wa Redeemer, unasema ni mipango mizuri, unawawazia mambo mazuri katika jina la Yesu. Naomba Baba yetu, tembea pamoja na wao watokapo warudipo, Mungu wa Israeli, mkono wako ukawa juu yao. Kanisa zima Bwana na ikabidhi mikononi mwako. Baba wa mbingu, naomba ukawabariki, ukawaongoza wiki hiyo Baba, watokapo warudipo, mkono wako ukawa juu yao. Baba, naomba ukawainua walio Baba yetu wagonjwa, wasitoke hapa na ugonjwa katika jina la Yesu. Walio wameinama mioyo, Baba, kainua mioyo yao, wakatembea wakiwa huru na ushindi mwingi katika jina la Yesu. Nainua jina lako Baba, ukainuliwa na ukatukuka zaidi katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Naomba na hata kuamini. Amen and Receive it in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu.